Kufa moyo, wanapambana tu na watu.
Kauli hiyo ya Purity Chepkirui ambaye anajiandaa kwa mashindano ya Colombia mbio za mita 1500. Studioni mpenzi mtazamaji, na kikosi cha timu ya polisi, George Mael ambaye ni meneja wa timu, team manager, na Musa Mohamed nahodha wa timu hii ya polisi iliyomaliza katika nafasi ya 9 msimu jana. Tuanze na George. Mlipopanda kutoka division ile ya chini, division 1 hadi ligi kuu, sijui dhamira ilikuwa ni ipi mkipanda ligi kuu, pengine mmalize katika nafasi ya ngapi pengine?
One. Tukipanda ligi kuu kwanza tulikuwa nafikiria kwamba tuweze kuangalia kwamba ligi za chini ni tofauti na ligi kuu. Dhamira yetu ilikuwa kwamba tumalize pale katikati. Kwamba wakubwa wetu walikuwa na ile wasiwasi kwamba tunaweza shukishwa daraja. Lakini kwa shukrani kwa Mwenyezi Mungu tukapata namba 9. Tunashukuru. Sasa tunaona kwamba tunajiandaa kwa hii season tuone kwamba tunamaliza ligi mzuri, la nambari mzuri.
Na kuulizia makusudi kwa sababu ligi ya daraja la kwanza Division 1 huwa ni ngumu sana. Watu kule naambiwa kuna upinzani zaidi kuliko ligi kuu. Sijui kama ni kweli.
Ni kweli kwa sababu kuna challenges mingi pale chini. Utaangalia pale chini mpira inachezwa masaa tofauti. Unaangalia viwanja vyenyewe ni shida. Kwamba kuna challenge mingi pale chini. Ukikuja compare na pale ligi kuu kwamba unapata kiwanja ni pale stadium. Unapata kuna ile perimeter fence. Kuna level tofauti. Kwamba pale kijana amekuja pale atakukwamilia tu. Yeye hataki kujua, anaambiwa bora mpira ikienda basi mtu asiende. Lakini sasa pale juu kuna ile professionalism. Mtu anataka kuonekana vizuri, ana display skill yake vizuri. At least pale juu ni kuzuri.
Na wachezaji waliosaidia timu ya polisi kupanda hadi ligi kuu, kuna wengine wakatoka, mkasajili wachezaji wapya. Mlisajili wachezaji wengi sana, ni kwa nini? Hamkuwa na imani na
Sio imani, ni kwamba mwanafunzi wa darasa la kwanza na mwanafunzi ambaye amehitimu amefika pengine darasa la 4, mawazo yao, masomo yao ni tofauti.
tofauti.
Pale kuna mchezaji ni kwamba tumeingia kwa ligi ambayo iko competitive na kuna standards. Na pale wakubwa wetu walituambia kwamba hatuji hapa kuparticipate, tunakuja kwamba tuwe kama competitors, to send message. Na unapata kwamba pia team inazidi kukua, kuingia kwa ile viwango vya timu kubwa kama Gor Mahia, FC Leopards, Tusker na Bandari. Ukiangalia viwango vyao wachezaji ni tofauti. Na ni kweli kwamba mechi yetu ya kwanza tukipiga mazoezi pale na Tusker tulipigwa mabao 7.
Karibu ligi kuu.
Karibu ligi kuu. Na hiyo ni friendly match peke yake. Na unapata kitu kama hiyo, tulijiuliza maswali mingi. Itakuwa ni vibaya sana idara ya polisi. Hii mechi yao ya kwanza wamepigwa mabao 7-8.
Mazee mta trend kweli kwa mitandao ya kijamii.
Hii ita trend kweli. Yeah. Na ndiposa unapata wakubwa wakasema hapana, lazima tujitengeneze vizuri. Tukue ni timu ambayo kila mtu anaweza tamani, ni timu ambayo inaweza participate, ni timu ambayo tunaweza ona kila mtu akija kucheza na yeye anakubali kwamba nimekutana na timu ya maana.
Musa Mohamed, TM amesema darasa la kwanza na darasa la nne ni tofauti bwana. Sasa wewe darasa la nne, mbona wewe mwanafunzi wa darasa la nne, mbona ukajiunga na polisi?
Ni vile tuliongea vizuri na pia ukiangalia, unajua pia ukiwa mchezaji kuna vitu zingine ukiangalia ni vitu unataka zifanyike.
Ulikuwa Gor Mahia.
Ukiangalia structures zao ni tofauti na timu zingine kwa kweli. Ukiangalia ukweli wenye wako nao wanakuambia hii tunaweza, hii hatuwezi, na ndio kitu ilinivutia. Na pia ukiangalia vision yenye wako nayo kama management ni tofauti sana. Kila mtu anaiona, ndio maana unaona kila mtu anataka kuja kwenye timu. So ni kitu yenye tuliongea nao na tuka agree, ndio kitu ilinivutia sababu ni watu wako na vision na ni watu wakikwambia hii ndio tunaweza, hii hatuwezi, ndio mchezo hivyo. Si mtu akudanganye na kupatia alafu ikuwe tena ni maneno mengine tofauti.
Sasa ni kauli nzito hiyo Musa Mohamed, kwa sababu Vilabu vingi nchini vitakuahidi hivi, lakini mambo kwa ground ni tofauti bana.
Kweli kweli.
Posho hakuna. Mmeandikia na kandarasi lakini posho hakuna, na wewe bwana una midomo kadhaa ya kulisha, sijui mambo kandarasi yako ikoje pale?
Kweli. Yangu iko sawa.
Iko sawa. Mkizungumza kama wachezaji, wewe ndio nahodha, wewe ndio macho ya wachezaji, wewe ndio mwakilishi wa wachezaji, ukizungumza nao wanasemaje?
Ukiongea na
Haswa baada ya kumaliza katika nafasi hiyo ya tisa.
Waja kwanza ukiongea nao kuna hiyo uchungu, hiyo kumaliza kwa hiyo position number 9.
Lakini si mbaya, maanake ilikuwa ni mara ya kwanza.
Si mbaya, lakini unajua kama mchezaji kuna malengo fulani umekuwa nayo unataka kufanya kwa timu. So hata ukiongea nao utawasikia kuna vitu mingi walikuwa wanataka kufanyia timu, lakini ni Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga tu hivyo, hakuna kitu yote yenye tungeweza fanya. Walikuwa wanataka kufanya more but haikuwezekana. Yeah.
Nakuuliza hivyo kwa sababu huyu Musa Mohamed ameshinda ligi kuu mara kadhaa. Mara ngapi?
Sita.
Na Gor Mahia. Kisha yaondoka hapa ambapo amezoea kauli yako unajua ni kama ya Cristiano Ronaldo tu. Yaani amezoea Champions League lakini sasa anaenda Europa. Si kwamba Polisi ni timu ndogo, lakini bado unajua ni changa.
Kweli.
Haijashinda ligi kuu, lakini Gor Mahia imeshinda ligi kuu mara kadhaa, mmetawala ligi hii mara nyingi. Mbona utoke Gor Mahia ukuje Polisi ambao bado sasa ligi bado hamjakaribia kuishinda, na mara katika nafasi ya 9 kisaikolojia?
Kama tu vile nimekwambia, kitu cha kwanza ni kuelewana. Kitu cha pili ni ukweli. Sisemi wengine si wa kweli, lakini kitu cha maana na cha muhimu sana ni kuelewana na kukuwa mkweli katika kandarasi. Ona, tusikubaliane kitu alafu tena baadaye tukuje tukaanza kudaiana.
Safari imekuwaje pale Polisi?
Safari imekuwa nzuri. Tunashukuru. Tangu nianze mpaka saa hizi safari imekuwa mzuri, hatujakosana, hakuna mtu yote mwenye akona malalamishi na kitu yote, mambo iko shwari.
Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, nikirejea nitachukua taarifa mbili tatu, kisha tuendelee na mdahalo, watueleze je, msimu huu tutarajie nini? Ligi ya soka nchini wajua tena haitambuliki na FIFA, sijui kama ni jambo ambalo linawaathiri kisaikolojia.